Katika uongozi wa Idi Amin pale nchini Uganda, alikuwa na askari wake mashuhuri, askari ambaye aliogopwa na raia wengi wa Uganda kutokana na mauaji aliyokuwa akiyafanya dhidi ya raia wa Uganda. Askari huyu alikuwa ni binamu yake na Idi Amin na alifanya kila aliwezekanalo ili Idi Amin aweze kuingia madarakani pale nchini Uganda na kuhakikisha hasemwi vibaya mtaani na kuweza kufanya mauaji kwa wale wote waliohitaji kumpindua Idi Amin. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kuifahamu historia ya askari huyu Maliyamungu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Isaac Maliyamungu, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na haifahamiki alizaliwa mwaka gani. Maliyamungu alitokea katika kabila la Kakwa, kabila ambalo ndilo kabila la Idi Amin. Simulizi zinaeleza kuwa Maliyamungu akiwa kijana mdogo alisafiri kutoka nchini kwao Kongo na kwenda Uganda. Alipofika tu alipata kazi ya ulinzi katika kiwanda cha nguo kiitwacho Nyanza kilichopatikana pale Jinja nchini Uganda. Kwa hivyo alikuwa mlinzi wa kiwanda cha nguo. Mnamo mwaka wa 1967 Maliyamungu aliamua kujiunga na jeshi la Uganda, huku simulizi zikieleza kuwa alifanyiwa mpango na binamu yake Idi Amin ambaye wakati huo alikuwa ni makamu wa mkuu wa jeshi la Uganda. Idi Amin alikuwa akiwaingiza jeshini vijana wengi wa kabila lake la Kakwa, ikiwa ni maandalizi yake ya kuja kuipindua serikali ya Uganda, kumpindua madarakani Rais Milton Obote. Hivyo alikuwa akiingiza vijana wengi wa kabila lake. Ilipofika mnamo mwaka wa 1970, Maliyamungu alipandishwa cheo na kuwa koplo, kisha baadaye aliweza kutolewa katika jeshi la kawaida na kupelekwa katika kikosi cha anga cha Entebbe mpaka mapinduzi ya mwaka wa 1971. Alikuwa ndani ya kikosi hicho cha Entebbe. Baada ya Maliyamungu kuweza kuhamishwa katika kikosi hicho cha Entebbe, alikuwa akikusanya vijana wa kabila lao la Kakwa na kuwaingiza jeshini, lakini pia na watu wengine kutoka Sudani alikuwa akiwaingiza jeshini, mpango ukiwa ni ule ule ili kuja kuipindua serikali ya Milton Obote pale nchini Uganda. Simulizi zinaeleza kuwa Maliyamungu aliweza kucheza pakubwa. Alikuwa ni kiungo mkubwa sana katika kuhakikisha mwamba Idi Amin Nduli Dada anakuwa rais wa nchi ya Uganda. Simulizi ziliendelea kusema kuwa Maliyamungu yeye ndiye aliendesha kifaru mpaka kwenye ghara la silaha na kuvunja, kisha akaingia na kutoa silaha na kuwagawia askari wao waasi ili kuweza kupambana na jeshi la Rais Obote. Na baada ya hapo aliondoka na kifaru mpaka kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe na kulipua, kisha akaua makasisi wawili, na operesheni yao ya mapinduzi ilienda vyema kabisa na wakaweza kumuondoa madarakani Rais Milton Obote. Na baada ya mapinduzi, Idi Amin Nduli Dada alimsifia sana binamu yake Maliyamungu kwa kazi kubwa aliyoifanya. Idi Amin akamuita Maliyamungu kisha akampa ruhusa kila mtu ambaye atamsema vibaya basi aweze kumuua, lakini pia kama kuna njama zozote za watu ambao wanataka waweze kumpindua basi aweze kushughulika nao. Hakika kichaa alipewa rungu, sababu alikuwa akifanya msako mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, maeneo kwa maeneo, ili kuhakikisha hakuna mtu ambaye anamsema Idi Amin vibaya. Ukikamatwa unamsema Idi Amin vibaya, unauliwa hadharani kama kuku. Ndivyo ambavyo alikuwa akifanya Isaac Maliyamungu, na aliweza kuua maelfu ya Waganda. Aliua watu wengi sana na alikuwa akiogopwa na raia. Akionekana anapita mtaani, basi kila mtu alikuwa akikimbilia njia yake. Na baadaye Isaac Maliyamungu aliweza kupandishwa cheo kutoka katika ukopro na kuwa luteni kanali, na kisha akawa mkuu wa ulinzi wa jeshi la Uganda. Na baadaye Idi Amin mnamo mwaka wa 1974 alimchagua kuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais. Na ilipofika mnamo mwaka wa 1976, Maliyamungu alipata taarifa kuwa Kikosi cha makomando 100 wa Israel wanakuja nchini Uganda ili kuweza kuwagomboa mateka waliotekwa na magaidi wa Palestina waliokuwa wamepanda ndege ya Ufaransa. Ikumbukwe tu ya kwamba pale Uganda, Palestina na Idi Amin walikuwa wako vizuri kweli kweli. Hivyo raia hao waliweza kukamatwa katika ndege, walikuwa katika uwanja wa Entebbe. Maliyamungu aliamua kupuuzia taarifa hizo, aliona kama ni uzushi. Mara tu makomando 100 kutoka Israel wakatua katika uwanja wa Entebbe na kufanya mashambulizi makubwa kweli kweli, kisha wakaweza kuwagomboa wale mateka na wakaondoka. Ripoti zinaeleza kwamba wakati matukio yote hayo yanaendelea, Mwamba Maliyamungu alikuwa zake hotelini akila bata na watoto wazuri tu. Ilipofika mnamo mwaka wa 1978, majeshi ya Uganda kwa kufuata amri ya Idi Amin Nduli Dada yalivamia na kupola ardhi ya Tanzania huko Kagera, na mamia ya watu waliuawa na vijiji vilichomwa moto. Inaelezwa kuwa Maliyamungu alipofika eneo la tukio hakuamini kilichotokea na kusema kuwa waliofanya hayo sio majeshi ya Uganda, na ndipo majeshi ya Tanzania yalifika Kagera kwa haraka sana na yakaanza kupambana na majeshi ya Tanzania yaliongozwa na hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Moringe Sokoine waliweza kupambana na kuweza kuua askari wa Uganda. Kisha sasa mwezi wa pili mwaka wa 1978 majeshi ya Tanzania yaliteka Masaka. Hiyo ni sehemu moja ya Uganda pale. Katika vita hiyo Maliyamungu alikimbilia msituni kwa sababu walipelekewa moto kweli kweli, na akajificha huko, akaogopa kurudi kwa Idi Amin, akiamini ya kwamba kutokana na kutoweza kulinda sehemu ya Masaka. Lakini baadaye alirudi na kwenda kwa Idi Amin na kumuomba msamaha, kisha akasamehewa. Lakini tena akapewa jeshi kubwa, akapewa na askari wa Kisudani, akapewa na askari wa Palestina waende wakashambulie majeshi ya Tanzania wayaondoe katika sehemu ya Masaka. Lakini walipoenda tena walipigwa kama ngoma, na hapo askari wa Tanzania wakasogea katika eneo la Lukaya wakitafuta Kampala. Idi Amin alichanganyikiwa, akaanza kutafuta pa kutokea, huku Maliyamungu aliona kabisa maji yamezidi unga, ni bora akimbie. Hapo ndipo utawala wa Idi Amin ukaweza kuporomoka na Maliyamungu akatoroka akaenda nchini kwao Kongo baada ya kuweza kushindwa vita hiyo mwaka wa 1979. Alipofika Kongo alikaa mpaka mwaka wa 1984, huku ripoti zikieleza kwamba walimkamata, kwa maana kwamba walimteka, huku wajulikane ni nani ambaye alimteka, na kisha watu wakamuua Februari mwaka huo huo 1984. Mwamba Maliyamungu akapoteza maisha, huku Idi Amin tayari na yeye utawala wake ulikuwa umeshaweza kubomolewa baada ya kuweza kushindwa vita. Hiyo ndiyo historia fupi tu ya Mwamba Maliyamungu, askari aliyekuwa roho ya Idi Amin Nduli Dada, aliyehakikisha masuala yake yote yanaenda sawa na kuweza kufanya mapinduzi makubwa katika serikali ya Milton Obote, lakini na wao wakapinduliwa. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.